Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Asli ni Muislamu anatakaniwa aswali kwa kusimama kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waqumu lillahi qanitin, na musimame katika sala kwa unyenyekevu. Lakini kwa sababu ya uzee, kwa sababu ya ugonjwa, udhaifu na kadhalika, mtu akawa hawezi kuswali kwa kusimama, kwa hivyo atasali kwa kukaa. Na namna ya kuswali kwa kukaa kuna sampuli aina tofauti tofauti, kama ilivyo thubutu kwa masahaba radhiallahu anhum, miongoni mwao Bibi Aisha radhiallahu anha asema kuwa alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akisali mutarabbian. Mutarabbian ni kuweka miguu namna hii, na katika qiyam takbiratul ihram Allahu akbar, aidha utaweka mikono kwenye mashikio au utaweka katika mabega. Allahu akbar, mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto, hali ya kuwa umeelekea kibla na umekaa namna hii katika takbiratul ihram, katika qiraatu al-Fatiha, katika kiraa cha sura. Kisha katika rukuu pia utarukuu hali ya kuwa pia miguu umeweka sampuli hii. Kisha katika kusujudu utakaa muftarishan. Muftarishan ni kukaa sampuli hii kuwa katika sujudu kama unaweza kusujudu mpaka katika ardhi ni aula na inakupasa kusujudu katika ardhi. Ikiwa huwezi, utakwenda chini mpaka pale ambapo utaweza katika sijda. Ama katika rukuu, baadhi ya maulama wakafadhilisha ukae mutarabbian namna hii katika kusimama qiyam na katika kurukuu. Ama katika kusujudu, usujudu ukiwa muftarishan, sampuli hii kusujudu, na ikiweza ukiwa utaweza kusujudu katika ardhi, utasujudu katika ardhi, na ikiwa huwezi basi utakwenda mpaka pale ambapo inawezekana. Pengine mtu amefanya operation hawezi kuinama chini zaidi. Na baadhi ya maulama wakasema kikao chochote kile ambacho inawezekana kukaa, na si lazima mutarabbian, lakini hata muftarishan katika qiyam na katika kusoma surat al-Fatiha na kusoma qiraa pia inaruhusika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.